Naam, asante sana Irene Mwakalinga na taarifa hiyo ya kikosi kazi ambacho kinaundwa na mawaziri watano. Sasa ni makao makuu ya nchi Dodoma. Wabunge wameiomba serikali kuongeza nguvu ya ulinzi katika maeneo yote yenye vyanzo vya maji ili kuendana na mabadiliko ya tabia nchi.
Wabunge wametoa kauli hiyo bungeni mjini Dodoma wakati wa kuchangia mjadala wa bajeti ya waziri mkuu. Kutoka Dodoma, Betha Mwambela anaripoti.
Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa bado wanaendelea na uchangiaji wa bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu, na ndipo mbunge Daniel Nsanzugwanko pamoja na mbunge wa Nanyamba Abdalla Chikota wakazungumzia swala la uhifadhi wa vyanzo vya maji nchini kote.
Nilikuwa na shauri serikali kwamba wakati umefika maeneo yenye vyanzo vya maji tuyalinde, kuwe na mkakati wa kitaifa wa kulinda vyanzo vya maji.
Kwa sisi wanamtwara kuna mradi wa kutoa maji mto Ruvuma na kupeleka manispaa ya Mtwara. Mradi huu ni tegemeo kwetu na utaongeza upatikanaji wa maji katika jimbo langu la Nanyamba. Kwa hiyo naomba pia na utekelezaji wa mradi huu usimamiwe kwa karibu na fedha zipatikane ili utekelezaji wake uanze mara moja.
Jambo jingine lilochangiwa na wabunge hao ni pamoja na kuipongeza serikali katika kuimarisha nidhamu ya kazi kwa taasisi za umma kama anavyoeleza mbunge wa jimbo la Sengerema William Ngeleja na mbunge wa jimbo la Chemba Juma Nkamia.
Taifa lilikuwa limefikia mahali pabaya. Sisi sote ni mashahidi. Tumekuwa tukifika kwenye taasisi za umma na kuona namna ambavyo huduma zimekuwa zikitolewa miaka iliyopita, lakini tuseme kweli kabisa, katika awamu ya tano tumeshuhudia mageuzi makubwa ya uwajibikaji kwa watendaji wetu, na hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kiranja mkuu katika usimamizi wa serikali Mheshimiwa Waziri Mkuu, shukrani za pekee kwa namna ambavyo unalifuatilia hili.
Mkiona mtu anakushambulia shambulia hivi ujue unafanya kazi nzuri sana. Na mimi niwatie shime kwamba endeleeni na kazi hiyo ili taifa letu liweze kusonga mbele. Kwa namna pekee kabisa niwapongeze watu wa TAMISEMI vile vile. Nawashukuruni sana, na ningeomba kazi hiyo ya kujenga wodi, nyumba za waganga iweze kufanyika kwa haraka.
Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, naitwa Betha Mwambela wa TBC.